Kipo kisafi kimeenda shule. Mume wangu, ama wasemaje? Alikuwa mgonjwa, si ndio? Alikuwa mgonjwa.
Ah, mimi
Alikuwa na homa.
oh, ama
Eh?
Yaani bro, wajua kitu kimoja ambacho mimi nakumaindia wewe kakangu wa nguvu.
Elewa.
Yaani waona unavyonzibia siri na ushemeji yako mpaka sasa hajui kama niko na videmu nje. Ah, mwanangu hapo nakutia.
Ah, sasa unajua mimi mwanaume bana.
Ah, ndio atikana hivyo kaka, kazi yangu kuzibiana siri. Utapata vikaka vingine vimbea mbea. Bro, kuna kile kidemu cha pale kile cha kuvuka feri kile ambacho wachaja.
Kile kiaisha kile kifupi.
Ah bro, chanipa matatizo. Alafu cheki, namwambia shemeji yako leo kwamba leo nasafiri naenda Malindi, lakini siendi Malindi.
Eh. Onda.
Naenda Jisunda pale kwenye ile cottage pale. Kuna kitoto fulani Kiarabu, si wajua Viarabu vile.
Ah, nikipata bro.
Kaka, nakipata Makadara hapo juzi.
Maana najua vyote huwa niambia, mbona hujaniambia hicho?
Ah, si cha juzi, ni ukachi hicho kaka.
Nakubali.
Bro, huyo mtoto bro ana nywele. Yaani ukimwangalia
Singa.
singa.
Nakubali.
Yaani mimi mwenyewe nikimtongoza najua niko karibu na pepo. Bro, huyo mtoto kama si mjukuu wa Mtume sijui. Bro, mtoto ameumbika, mtoto ana nywele yani.
Mashallah, mashallah.
Sasa mimi ninamwambia leo huyu naenda Malindi, lakini siendi Malindi kaka. Namwambia naenda Malindi kikazi. Naenda cottage, naenda jificha pale kwenye cottage siku mbili.
Ataelewa, ataelewa. Ataelewa. Nakuamini.
Nasaga tu.
Nakuaminia bro, nakuaminia. Wallahi.
Ndio shemeji yako ankuja.
Wewe mume wangu.
Naam.
Zile funguo zangu unazika pale ziko wapi?
Ah, si hapa. Ulikuwa hujajua.
Sasa uniambie.
Ah, pole mama.
Si, niambie. Shemu langu la nguvu.
Washem vipi?
Ona ukikaa hivi wapendeza kuliko valia bosho lake, si ndio?
Yeah, yapendeza.
Siwajua tena sisi tushazoea.
Wewe mshangazi hapo ka vizuri.
Tunaziba hivi vitu.
Yule mshangazi na lolote.
Shangazi yake.
Si huyu brother mwenye anajua mimi hivi kojozi mimi
Ah, kaka.
Haifiki hiyo tuktuk, umepiga saa ngapi hiyo tuktuk?
panataka.
Aja kaka, ukiniangalia mimi hivi na wife wangu atuonaje? Tumpendeza wenyewe.
Umependeza sana.
Kaka, mimi wana na
Shemela.
Naam.
kuadvise kila siku usiwe mtu wa huku na huku bro. Waona vile ninavyompenda shemeji yako?
Shemela. Shemela.
Naam.
Hiyo.
Mimi toka mwanzo wanaambia mmependezana na Jesa. Yaani nyinyi mkizaa watu wa vitoto vizuri sana. Vya na vi beautiful.
Kila huo yasema hilo neno daily. Nilimwambia wajua kile chombo kile shemeji yako sijawahi muonea mimi.
Hasbi Allah.
Kaniuliza ulimpata wapi? Naambia Lamu.
Shemela, nataka kukwambia siri.
Naam.
Hakuna Shemela ambaye mimi yani ninamfagilia namwaminia kama wewe.
Tila lila.
Tila.
Aminia.
Jamani. Mpe nakupenda shemeji yangu, nakupenda sana.
Asante sana, asante. Asante. Nakuaje?
Poa sana bro.
Shwari.
Fresh.
Sema mpaka wapi bro?
Naenda kuangalia sister yangu bado.
Oh, oh, ah. Wapi huko?
Bado uko ndani mpaka saa hii.
Da, mpaka sasa hii.
Ndio. Kuhusu ile issue yake.
Sasa polisi wanataka nini? Hawatakaje?
Wajua wanataka hela tu. Milioni 2.
Sasa milioni 2 hizo ndugu yangu jua kali zipatikane wapi?
Sasa sijui mwana.
Ah, ina noma lakini inshallah Mungu ataleta afueni bana.
Poa, pamoja sana.
Ana noma pamoja bro.
Ah, sawa.
Kwani Shemti yule huyo Sande si yule dadake ambako aliolewa last year harusi kubwa pale nje.
Ndio huyo.
Yule akafanya harusi kubwa.
Ah, ndio huyo.
Amfanyikaje mpaka akapelekwa jela?
Kwani Shemela hujajua kuhusu historia yao?
Mimi nikiwa ndani najua umbea wa unta. Sina moja mwenzio.
Yule Sande mwanangu, chenye kinatokea kwao mimi nakijua. Yule sio dada yake Sande yule mwenye ndani. Na hiyo shida ambayo ilimpeleka ndani, yule dada yake alikuwa na bwana yake.
Sio bwana yake akafanya harusi kubwa.
Eh, si ndio bwana yake alifanya naye harusi. Si muda si mrefu, sio fanya harusi juzi juzi tu. Eh. Yule bwana yake alianza kumchiti yule dada yake Sande. Mpaka akaja akamfumania kabisa.
Akamcheat.
Akamchiti, akaja akamfumania na msichana mwingine.
Ehe.
Alipokuja akamfumania na msichana mwingine. Kizaza.
Ehe.
Yule dada yake Sande uamuzi alioamua pale, alimu.